Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Somo letu la leo linasema ya kwamba, je, Biblia ndiyo ina Mungu ndani yake au Mungu yuko kwa mtu? Swali, somo letu linasema ya kwamba, je, Biblia ndiyo ina Mungu au Mungu yuko kwa mtu? Maana kuna watu wanatafsiri Mungu vibaya. Kuna wengine wanamtafsiri Mungu katika ufahamu wa maarifa yao ya mtu, na kuna wengine wanamtafsiri Mungu katika maarifa yao wanayoyafikiria, ambayo nasema yanayofikiria ni yale maarifa ya kukariri. Wengine wanamtafsiri Mungu katika maono ambayo anakuwa ameonyeshwa. Sasa swali langu ambalo vile vile ni somo, je, Mungu yupo ndani ya Biblia au yupo kwa mtu? Au je, maandiko haya ambayo tunayasoma, maandiko matakatifu katika vitabu vyote viwili, iwe ni Biblia au Korani, Mungu yuko ndani yake au Mungu yuko kwa mtu? Maana nimetumwa kwa ajili ya kuponya roho na mwili. Sasa kama nimetumwa kuponya roho na mwili, lazima niyatamke mambo magumu ambayo mtakuwa mnayasikia yakiwagusa sana, lakini kuna ujumbe ndani kama binadamu unatakiwa uelewe. Swali langu, lakini ndilo somo linasema kwamba je, Mungu yuko ndani ya Biblia au Mungu yuko kwa mtu? Lakini ndiyo somo hilo. Alafu lingine nakuja kwamba je, vitabu hivi vitakatifu hivi ambavyo vina dini hivi, maana Mkristo anabeba Biblia na Muislamu anabeba Korani. Je, Mungu yuko kwenye Korani au Mungu yupo kwenye Biblia au Mungu yupo kwa mtu? Ndiyo swali langu, lakini somo sasa nisikilize kwa makini. Mungu anasema kama ifuatavyo kuhusu vitabu vyake. Mungu anasema kama ifuatavyo kuhusu vitabu vyake. Vitabu hivi mnavyoviona, vitabu vitakatifu, ni vitabu ambavyo Mungu alitumia mitume wakaviandika. Mungu akatumia mitume wake na manabii wake wakaviandika. Wakaviandika kwa namna gani? Katika maelekezo yale ambayo alinena nao, kama ni cha Mungu na nabii huyo ni wa Mungu na mtume huyo ni wa Mungu, Mungu akanena naye yale maneno aliyonena naye, wale waliokuwa na maarifa ya kuandika wakayaandika yale maneno. Ndiyo maana unaweza ukaona Biblia, ndio maana unaweza ukaona Korani, kwamba ni ujumbe ambao mtu ameupata ambao si wake, ni ujumbe ambao ameupata katika maono, ameupata katika maono. Sasa katika maono yale yakiwa yanasema kwa sauti kama manabii, sauti ile, yale maneno yaliyotamkwa katika sauti aliyokuwa anaisikia ndiyo ikaandikwa hiyo Biblia. Sasa Biblia hiyo baada ya kuandikwa, watu wakaanza kusoma maelekezo yale ambayo Mungu alinena na yule nabii, maelekezo yale Mungu aliyonena na yule mtume, wakajua nini Mungu anachotaka ili mwanadamu au mtu afanye. Ndiyo maana ya maandiko matakatifu ni ujumbe ambao kama ni wa Mungu, ujumbe huo wa maandiko matakatifu nayozungumzia, maana nazungumzia maandiko matakatifu kwamba ni ya kutoka kwa Mungu. Maana usije ukafikiri yote yaliyoandikwa maandiko matakatifu yote ni matakatifu. Hapana, kuna mengine yameandikwa tu matakatifu ili uone kwamba ni matakatifu, lakini si matakatifu, kwa sababu sijatumwa kwamba niyaseme yote yale ni matakatifu. Hapana, kuna yasiyo, lakini mimi si wa dini. Unitambue hivyo, mimi si wa dini wala sifundishi hapa dini, ila nafundisha mtu ajue njia ya kufika katika haki na kweli ambapo Mungu alipo. Unisikilize kwa makini, kwa sababu wewe umepokea hiyo dini, sio kwamba umeianza wewe, wewe umeipokea hiyo dini, na kama ulipokea hiyo dini, basi kuna pale ilipoanzia, na kama kuna sehemu ilianzia, basi kuna ujumbe ulianzia eneo hilo. Ndicho nachokifundisha. Kama wewe uko upande wa Wakristo, kuna sehemu Wakristo walipoanzia. Kama wewe ni Muislamu, Kuna sehemu ambapo Uislamu huo ulianzia. Sasa kwenye pale ambapo Uislamu ulianzia na pale ambapo Ukristo ulianzia, basi hapo ndipo napozungumzia kwamba hawa ndio walibeba maono, maono yale yakawa yamenena kwa watu hao, watu wale ndio wakayafikisha maneno hayo katika kitabu au katika karatasi au katika magome ya miti. Maana kipindi cha nyuma hapo walikuwa hawana karatasi hizi, waliandika wengine katika ngozi, waliandika wengine katika mawe, waliandika wengine katika magome ya miti. Kwa hiyo hao watu walivyoandika katika magome ya miti, katika mawe, wakaandika mengine katika ngozi, basi haya ndiyo yalikusanywa baadaye yakaja yakaandikwa kwenye vitabu hivi vinavyoitwa vitabu vitakatifu. Ndivyo ilivyoanza. Kama haujui basi utambue, usikie hivyo. Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba anakujulisha hivyo kwamba ndiko vilikotokea. Mfano, hizi dini si kwamba ilianza kwako hapo leo, hapana. Baba yako ameikuta na babu yako ameikuta na babu yake babu yako ameikuta. Ina maana ina miaka nyuma mingi tu. Kwa hiyo hata asili yake inawezekana labda hata hujui, labda upo tu kwa sababu uko katika dini fulani, unasema mimi niko katika dini fulani, kuna kitu naelewa. Labda ukapewa maandiko ukasoma, lakini bila kuuliza haya yalitoka wapi. Wakwambia haya yalitokea tu bwana, hivi inatokea. Mungu anatumia watu wake. Mungu hayupo katika dini. Mungu yuko kwa mtu. Wewe unayesema na wewe unayenisikiliza, maana wewe unayenisikiliza ndiye unasema nina dini. Kwa hiyo huyu unayenisikiliza ndio nazungumza naye. Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo vitabu vitakatifu hivi vina ujumbe ambao Mungu yeye alisema na watu wake, akasema na watu wake, watu wake wale wakanena haya maneno, wakasema kwa watu, watu waliokuwa na ujuzi wa kuandika wakaandika. Lakini vitabu hivi kwanza kabisa viliandikwa katika magome ya miti, vikaja vikafatwa vikaandika kwenye ngozi, vingine vikaja vikaandikwa kwenye mawe, yani miamba. Mtu anafika anaandika ujumbe fulani au anachora. Jamani, mtu alikuwa anaweza akachora picha fulani ikiwa na maelekezo fulani, basi yule wapo wajuzi wale ambao nasema siku moja kwamba kuna elimu ile ambayo ni ya asili ambayo ni ya Mungu. Mtu anakuja anaangalia pale, anatoa maelekezo ya maneno kwamba hapo huyu mtu alikuwa anasema hivi, alikuwa anaelekeza hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu ya ujuzi ule ambao uliopo. Maana elimu hii ya darasani haina kichwa katika elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ina maarifa, yani ina uongozi fulani. Naposema elimu hii ya duniani haina kichwa, maana yake haina kitu ambacho inaweza kusimama na mwanadamu ikamtoa. Kwa nini haiwezi kumtoa? Kwa sababu ina kikomo. Elimu hii ya mwanadamu ina kikomo, lakini ile ya Mungu haina kikomo. Ukitaka kukubaliana naye na kutaka nikwambie, hebu jaribu kutafuta ubongo wa mwanadamu ukitaka kujifunza kitu. Je, una ukomo? Hapo ndipo utajua kwamba ubongo wa mwanadamu ukoje. Hauna ukomo, hata kama wa ng'ombe bado nao hauna ukomo, lakini ubongo ambao una maarifa ya mtu una ukomo. Kwa nini nasema ina expire? Kwa nini nasema ina expire? Angalia watu wote ambao wamesoma madarasani, wachunguze vizuri watu waliosoma hata wakamaliza PhD. Angalia anapofikisha miaka 70, nenda muulize yale ambayo alisoma darasani, uone anakueleza nini. Atakueleza kwa kumbukumbu, atakueleza kwa kumbukumbu, hakuelezi kwa yale yaliyopo, anakueleza kwa kumbukumbu, ndio uelewe kwamba kuna ukomo. Lakini yaliyo ya Mungu, yule ambaye amepewa elimu ya Mungu, nisikilize vizuri, aliyepewa elimu ya Mungu atakuelekeza kwa yaliyopo na yajayo. Ndio maana ule Utatu Mtakatifu, nalikujua na kujua na nitakujua. Yaani katika elimu ya Mungu inaenda namna hiyo, lakini elimu ya mwanadamu akifikisha miaka 70, kama amesoma hata amemaliza PhD, atakuelekeza katika kumbukumbu. Ndio maana madaktari kuna wanatakiwa wanaenda shuleni mara kwa mara. Kwa nini? Wao wanaenda kubadilisha, maana vyombo vile walivyokuwa wamevisomea kwamba ndivyo vinavyotumika, mfano kwenye upasuaji, vingine vimebadilika, vimekuja vingine ambavyo havitumii taratibu zile ambazo alikuwa anatumia mwanzo, sasa vimekuja vingine. Swali, kama wale waliomfundisha huyu daktari walijua kwamba chombo wanachomfundishia ndicho walichogundua wala hakitabadilika tena, kwa nini kikaja kingine anatakiwa kwenda kukisomea? Ina maana bado mwanadamu bado anatafuta elimu ya mwanadamu, bado anatafuta, lakini elimu ya Mungu, Mungu alishakoma kutafuta, yeye alishamaliza. Ndio maana akakuumba wewe unaitwa mtu. Nisikilize, niko katika vitabu hivi vitakatifu, unisikia kwa makini. Kwa hiyo vitabu hivi vina maelekezo ya Mungu Kama ni cha Mungu, vina maelekezo ya Mungu, maneno ya Mungu katika nini? Vitabu hivi vitakatifu au katika kitabu hiki kitakatifu. Lakini mimi kwa sababu sina dini, sasa nasimama katika vitabu vyote hivi ambavyo vinatumika duniani hapa kama vitabu vitakatifu. Sasa vina maelekezo ya nani? Ya Mungu. Kama huyu ambaye alinena anaitwa nabii, huyu aliyenena anaitwa mtume, na katika vitabu vyote hivi vinamtamka nabii, vinamtamka mtume, vinamtamka nabii, vinatamka mtume. Iwe ni Biblia inatamka nabii, inatamka mtume. Iwe ni Kurani inamtamka nabii, inamtamka mtume. Kwa hiyo imani ya Mkristo ni imani ya Muislamu ni Ibrahimu. Utambue hivyo. Imani ya Mkristo, imani ya Muislamu ni Ibrahimu. Ibrahimu huyu aliyemzaa Isaka, huyu aliyezaa na Hajiri mjakazi wa Sara, yule anaitwa Ismaili, ndiye baba wa imani wa dini hizi zote mbili. Huyu anayejiita Mkristo, baba yake wa imani ni Ibrahimu. Huyu anayejiita mimi ni Muislamu, baba yake wa imani ni Ibrahimu. Kwa hiyo uzao wa Ibrahimu unajulikana, umeanza vipi, wale wa Ismaili wakoje na hawa wa Isaka wakoje. Huyu Ismaili alizaliwa na Hajiri ambaye ni mjakazi wa nani? Mjakazi wa Sara. Sara ndiye aliyepewa Hajiri wakati huyu Ibrahimu anamuoa Sara. Kwa hiyo baada ya kuwa Sara hakufanikiwa kupata mtoto, Ibrahimu akawa anatafuta mtoto ambaye anaweza kulisi mali yake. Ndio Sara akaruhusu huyu Hajiri akakutana na Ibrahimu akamzaa Ismaili. Alivyomzaa Ismaili, Mungu akamtokea tena huyu Sara akamwambia tena, utazaa mtoto. Ndio pale utakapokuta kwamba Sara anaambiwa, nitakapopita wakati huu, malaika walivyopita kwake wakamwambia kwamba tutapita wakati kama hutakuwa na mtoto, akacheka kwamba yawezekanaje mama au mtu aliyekoma katika siku zake akamfurahia mume wake. Utasikia ujumbe huu umeandikwa katika Biblia. Kwa hiyo ina maana wakapita kumwambia utapata mtoto ambaye ndiye alizaliwa anaitwa Isaka. Mnisikilize kwa makini. Sasa baada ya kuzaliwa huyu Isaka, Isaka alipewa vya kwake na huyu Ismaili alipewa vya kwake. Kwa hiyo Ismaili huyu ndiye amebeba Waislamu, huyu Isaka ndiye amebeba Wakristo. Uelewe kabisa, kizazi hicho cha Ibrahimu ndicho kimembeba Muislamu na kizazi hicho cha Ibrahimu ndicho kimembeba Isaka. Kwa hiyo Muislamu yuko kwa Ismaili na Isaka yuko kwa wanaosema mimi ni wa Kristo, yaani wa Yesu. Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo hizi dini zimetokana hapo, ndio asili hiyo iko hapo, kwamba Ismaili yuko upande wa Waislamu na huyu Isaka yuko upande wa Kristo. Sasa siko kwa ajili ya kuwafundisha historia hiyo, lakini nimewapa tu picha katika dini hiyo unayesema mimi ni wa dini. Sasa wa dini, wewe kama wewe ni Muislamu jua uko kwa Ismaili, na kama wewe ni Mkristo jua uko kwa Isaka. Huo ndio ukweli, huwezi kuukwepa. Uwe Muislamu utakubaliana na mimi, uwe Mkristo utakubaliana na mimi katika maandiko. Sasa mimi nataka kusema kwamba kwa sababu kuna watu wamefikia hatua ya wanasema ya kwamba vitabu hivi vitakatifu ndivyo vina Mungu ndani yake. Si kweli. Vina neno ambalo ni la Mungu kwa yale yaliyonenwa katika maelekezo ya kunena jambo la Mungu au kufundisha neno la Mungu au kuelekeza neno la Mungu. Mungu alitakaje watu wake wafanyeje, au anawataka watu wake wafanyeje? Lakini ukumbuke katika watu hao wanaenda wanabadilika, hawaendi kubaki kama walivyokuwa toka mwanzo, wanaenda katika kubadilika. Kwa hiyo kama wanaenda katika kubadilika, basi kunatakiwa wewe ambaye unatamika au unaendesha hii huduma au unayesimama katika uongozi wa hii huduma inayoitwa ya Mungu, basi na wewe uende katika kubadilika, kwa sababu watu unawafundisha sio wale ambao walitoka mwanzo, ni watu ambao sasa wameenda katika kiwango kingine. Nikikwambia hii dunia imeanzaje, ina historia ndefu, lakini tuanzie tu kwa Nuhu. Ina maana Nuhu, wakati Mungu anataka kuteketeza dunia hii kwa maji, katika kitabu cha katika Biblia gharika ipo ambayo iliua watu.
Safina ikajengwa. Hata Kurani hivyo hivyo, safina ilijengwa, wanajua. Lakini kizazi kilichoponya watu ambacho Mungu alikiponya kilikuwa ni cha Nuhu peke yake, Nuhu na mke wake na watoto wake. Sasa swali, kama mwanadamu aliye duniani hapa ametokana na Nuhu, kama huyu mwanadamu aliyopo duniani hapa ametokana na Nuhu, ina maana uzao wetu sisi ni uzao wa mtu mmoja, sio uzao wa tofauti. Sisi ni uzao wa mtu mmoja, ina maana tumetokea kwa Nuhu. Ina maana kama ulizaliwa uko katika dunia hii kwa sasa hivi, ina maana dunia iliangamizwa yote, akapatikana nani? Akapatikana Nuhu na watoto wake. Ukisoma historia ya Nuhu pale utaona wakati wanashuka kutoka kwenye ile nani meli ile ambayo Nuhu au safina ambayo Mungu ni sawasawa meli alivyokuwa amemwambia huyu Nuhu aitengeneze, walishuka wakaambiwa ya kwamba sasa mkatawanyike ili mkapande na muwashushe wale wanyama mliowapandisha wawili wawili. Nuhu huyu anaambiwa, akafungua milango wakatoka. Na ukumbuke wakati Nuhu anaambiwa kwamba mtaingia na chakula, chakula hiki mtawalisha hata hao wanyama mlioingia nao. Sasa wakatolewa, wakaanza maisha. Kwa hiyo kizazi kilichopo duniani hapa kina asili au asili yake ni ya Nuhu. Huna asili nyingine. Awe Mwarabu asili yake Nuhu, awe Mzungu asili yake Nuhu, awe Mwisraeli asili yake Nuhu, awe Mwafrika asili yake Nuhu. Ukubali usikubali, ndivyo. Sasa dunia hii imetoka kwa Nuhu, hapo ndio imekuja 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 ikaja ikafika katika mnara wa Babeli. Ilipofika katika mnara wa Babeli, ndiyo maana watu sasa wakaanza kujikusanya, wanaanza kujitambua kwamba mbona tunaanza kutawanyika katika dunia hii, tunaanza kutawanyika. Ndio wakaanza kujenga mnara wa Babeli. Walivyojenga mnara wa Babeli, Mungu akakataa tena, ndio akaleta lugha, makabila sasa yakaanza kutokea pale, makabila yakaanza kutokea. Ndio walikuwa wanajenga kwamba waende wakutane na Mungu ili wasitapakae, wajenge mnara mrefu kiasi kwamba wanapokuwa wanaenda mbali, wao wanaona kwamba kwetu tumeacha mnara ule ni mbali, turudi. Mungu akaharibu mipango ya mwanadamu ya ile ambayo mwanadamu alikuwa anafikiria. Kwa hiyo watu, mnara ule ukawa hakuweza kufanikiwa. Kwa hiyo makabila yakapatikana hapo. Kwa hiyo kabila yeyote iliyo katika duniani hapa siyo ya shetani, ni ya Mungu. Kabila yeyote inayoongelewa hapa duniani siyo ya shetani, ni ya Mungu. Kama wewe umeumbwa na mtu sawa sawa, huyo kama yupo duniani hapa, basi huyo ndio wa shetani. Lakini kama ameumbwa na Mungu, kabila anaongea kabila fulani au lugha fulani, wote hao ni wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeruhusu katika mnara wapi wa Babeli, ndiko ambako lugha hiki zilitokea. Maana kama unasoma historia vizuri, kama Biblia, nenda kwenye maeneo yale ambayo wanamtaja Nebukadneza, nenda kwenye Danieli pale, soma, utajua yale ambayo yameandikwa ndani ya maandiko hayo, utaona. Maana Biblia inazungumza katika Torati vizuri sana, na ukienda kwenye Korani vile vile ina Torati hiyo, nao utasoma utajua hivyo. Kwa hiyo vitabu vile watu wanavichukulia kwamba imefikia hatua kwamba watu wamekuwa mbali na Mungu kiasi ya kwamba wanafikiria ya kwamba yale yaliyoandikwa na Mungu au yaliyoandikwa na watu, maana sio Mungu akaja kuandika kwenye Biblia, alimtumia nabii akamtumia mtume, watu wale akatoa ujumbe, watu wale walikuwa na maarifa wakaandika katika magome ya miti, wakaandika katika ngozi, wakaandika katika miamba, wakaandika katika, unaona, katika vitu, wanaandika katika vitu hivi. Sasa kama waliandika katika magome, wakaja sasa hivi wakajaribu kutafsiri, maana hizi ukumbuke kwamba hata Korani ina tafsiri kutoka Kiarabu kwenda Kiswahili. Hata Korani ina tafsiri ya kutoka kwa lugha ya Kiingereza kwenda Kifaransa au kutoka Kiarabu kwenda Kifaransa, ina tafsiri. Sasa hata huyu mtume na nabii kiongozi anayefundisha hapa sasa hivi ana Korani ambayo ina tafsiri ya kutoka Kiarabu kwenda Kiswahili, anayo. Nina Biblia vile vile ambayo Biblia hii ni ya Kiswahili. Nina Biblia vile vile ambayo ni ya Kiingereza, yaani imeandika katika lugha ya Kiingereza, lakini si kwamba ni ya Kiingereza, hapana, imeandika katika lugha ya Kiingereza. Na kama imeandikwa katika lugha ya Kiingereza, ina maana lugha hii ilitafsiriwa kutoka sehemu, na katika Biblia hizi ilianza kuandikwa katika lugha gani? Ndio swali. Kwenye magome ya miti yale, wakati Biblia hii inaandikwa, magome yale ya miti iliandikwa ikiwa iko katika Lugha ipi wakati inaandikwa hii Biblia? Iliandikwa katika magome ya miti yapi? Iliandikwa katika ngozi, lugha gani? Iliandikwa katika mwamba, lugha gani? Kama iliandikwa katika karatasi, lugha gani? Kwa hiyo kwamba lugha hii ilianza katika lugha ya Kiebrania, ikaenda Kiyunani, ikatoka ikaenda Kireno, Kigiriki, umeona, ikaenda ikaandikwa Kijerumani, ikaja ikaandikwa Kifaransa, kutoka Kifaransa ikaja ikaandikwa Kiingereza na imeenda Kiswahili kama hivyo ambavyo unaweza kuipokea. Kwa hiyo kuna watu walitafsiri. Sasa swali, kama Mungu alitumia watu wake waliokuwa wamepita wakaweza kuwa na ujuzi wa kuandika, tukapata kumbukumbu za kuweza kujua kwamba Mungu alikuwa anataka hiki hiki na hiki. Ukiangalia katika Torati ya Musa, haya yote yaliandikwa. Ukiangalia katika Injili, haya yote yaliandikwa. Swali, haya sasa hivi yanayonenwa na watu ambao ni manabii wa Mungu au ni mitume wa Mungu wa sasa hivi, maana usije ukasema kwamba Mungu alisema zamani tu, sasa hivi Mungu hayupo, hasemi na watu. Sasa nikwambie, kwa nini unaenda kwenye dini yako? Kwa nini unaenda kusali? Kwa sababu kama Mungu hasemi na watu wa sasa hivi, kwa nini wewe unaenda kusali? Unaenda kusali kwa nini? Kwa nini unamuomba Mungu? Kwa sababu kuomba kulikuwa zamani. Sasa hivi unataka kumuomba Mungu, unamuomba kwenye nini? Kama unasema zamani ndio watu waliandika ya maandiko yale, ndio Mungu alikuwa anasema nao, sasa akawa ameishia pale. Kwa hiyo hata utume wake Mungu aliishia pale. Hakuna mtume wa mwisho, kwa sababu wapo watu wa Mungu wanazaliwa mpaka sasa. Wewe ndio unamuamulia Mungu kwamba huyu sasa atakuwa wa mwisho. Lini alishuka kwako akaja akakwambia kwamba huyu atakuwa wa mwisho? Hakuna wa mwisho. Wa mwisho bado upo wewe. Mungu anasema na wewe, kuna ujumbe unaupata kutoka kwa Mungu. Unataka kuniambia kwamba wewe Mungu hasemi na wewe? Kuna ujumbe Mungu anakupa. Kuna ujumbe unaweza ukalala ukaota. Kuna ujumbe unaweza ukaonyeshwa na Mungu kwamba watu hawa wamepotoka, watu hawa wanatakiwa wasimame katika njia hii. Kwa hiyo ina maana mwisho wa Mungu haupo. Usimpangie Mungu kwamba Mungu akapanga mwisho wake. Wewe Mungu unajua, kwani Mungu anakufa? Mungu ana mwisho wa nini? Mungu hana mwisho. Mungu anachagua watu mpaka sasa hivi kwamba huyu ni mtumishi wangu, huyu atasimama kufundisha watu wangu. Lakini kuna watu unaweza kusikia anakuambia kwamba Mungu alifika pale akasema Yesu ndiye alitoka hapa, basi akawa amemaliza, haji mwingine. Nani kakwambia haji mwingine? Sasa nataka nikuulize, sasa mbona unaenda kanisani? Kwa nini unaenda kanisani kama ilikuwa mwisho ndio hiyo? Ungebaki kwa sababu Mungu akisema kwamba sasa mimi nimeishia hapa na Yesu ametokea hapa, sasa wote inabidi msio mnaenda kanisani kwa sababu tumeshamaliza kazi. Ndio maana yake. Ina maana mpaka sasa hivi maandiko yanasema kwamba mimi ni Mungu ya walio hai, mimi sio Mungu wa wafu. Kama Mungu mwenyewe anasema yeye si Mungu wa wafu, wewe ambaye unasema Mungu akaishia hapa, wewe una maana gani? Mungu akaishia hapo, akaishia hapo kivipi? Mlikutana naye lini? Kwa sababu nikiuliza, hujawahi kukutana na Mungu, alafu unasema Mungu akasema hapa mwisho. Kuna mtu anaweza akadiriki. Niwahi kusikia mtu mmoja anasema eti mtume akaomba, yaani labda Yesu aombe kwamba Mungu, nataka watu wangu waishi miaka fulani. Inawezekana kweli? Yaani Mungu aseme na mtu ambaye amezaliwa na mtu ambaye anamtuma afanye kazi yake, ili mtu yule amuombe kwamba nataka watu wangu waishi miaka fulani. Inawezekana kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mungu eti akubaliane na kwani ina maana huyu mtu anayewaomba hawa watu amewaumba yeye? Nilisikia mtu anasema hiyo, sitaki kusema ni wa dini ipi, lakini nilisikia anasema. Sasa sikutaki kusema kwa sababu sikufundisha, sipo kwa ajili ya kufundisha, nipo kwa ajili ya kuambia kwamba hivi vitabu ambavyo tulivyo navyo, iwe ni Kurani au Biblia, ni njia ya kutuonyesha yale yaliyo ya Mungu na watu wa Mungu walisimama katika misingi ipi wakaweza kufanikiwa katika kumjua Mungu na Mungu akasema nao. Ndiyo njia, lakini si kwamba kwa sababu ile Biblia au ile Kurani eti Mungu yumo mule ndani. Eti sasa ukitaka unabii uende kwenye Biblia, ukitaka mtume uende kwenye Biblia. Mtume atawezekana kweli ukampata kwenye Biblia? Kama ndivyo, kuna watu wanaombewa, wanakuwa wanaumwa, halafu wanaombewa. Sasa tuchukulie kwamba Mungu anasema na manabii. Wewe uliye Mkristo, unasema Mkristo, nizungumze na wewe kwa sababu mimi nimekuja katika upande huo, nimetokea kwenye upande huo wa kwa Ibrahimu, kwa Isaka ndiko nimetokea. Sasa nataka nikuulize swali. Sasa kama Mungu alikuwa anasema na manabii, Mungu anaweza akasema na nabii aliyekufa. Mfano kulikuwepo na Eliya. Eliya alishakufa, alienda kwa Mungu, au yeye alichukuliwa na nani? Aliondoka tu akapaa akaenda. Sasa amepaa ameenda. Eliya anaweza akaja kukupa tena mambo ya, anakupa unabii wa sasa, anaweza akaja kukupa sasa hivi au na huyo nani Eliya, Mungu amrudishe katika roho, akulete amlete awe kwako. Sasa atakapomleta awe kwako, je, hayo aliyomtoa Eliya amemtoa katika roho, amemleta kwako, sasa ananena ndani yako Eliya. Sasa haya ambayo ne Eliya ametoka akaja kunena kwako, Na alikuwa aliyanena kipindi kile, wakayaandika. Sasa Eliya tena amerudi hapa duniani, ananena kwako wewe Eliya huyu. Nani anayaandika? Ndio swali langu. Kama Eliya alinena kama nabii, wakaandika mambo yake, miujiza ile akafanya. Sasa Mungu akamrudisha tena Eliya yule, amekuja tena duniani hapa ili anene na wewe ambaye uko mzima, ili aweze kutoa ujumbe kama aliyoutoa zamani pale. Sasa swali, je, yale yaliandikwa alionena kipindi kile, na sasa hivi anaponena kwako, Eliya amekuja kwako, ananena sasa hivi Eliya. Je, hayo ambayo Eliya anayanena sasa hivi, nani anayaandika? Ndio swali langu. Hilo swali ukilijibu ndio ubishane, lakini kama hujajibu swali hilo, basi ujue kwamba dunia ya sasa, watu waliopo sasa hivi au mtu aliyopo sasa hivi amepotoka katika imani, anaenda kwa mfano na anamuomba Mungu kwa kuiga, yani kwa mfano, haombi Mungu katika uhalisia au katika asili yake. Mungu ana wivu, Mungu ana hasira. Kama Mungu angekuwa hana wivu, hana hasira, asingesema ni mtume nani. Akaona watu wake wanateketea, akasema nataka ni mtume mtu. Ndio Yesu akasema nitume. Mungu akasema umefanyika kuwa mwana. Kuna watu wengine wanakataa kwamba Mungu hakuzaa. Mungu hazai, ni ukweli. Hata mimi nakubaliana na wewe, Mungu hakuzaa. Lakini Mungu akishasema umefanyika kuwa mwanangu mpendwa, kwa sababu yeye hakuzaa wala hakuzaliwa, basi akisema kwa neno tu hilo, basi tayari umekuwa mtoto wake. Ukubaliane na mimi hivyo. Mungu hakuzaa, hakuzaliwa. Kwa hiyo yeye akisema huyu amefanyika kuwa mwanangu mpendwa, tayari hapo umeshakuwa mtoto wake. Wala usifananishe na kuzaliwa kwako kwamba eti Mungu hakuoa mwanamke. Mungu kweli hakuoa mwanamke, na wewe nakubaliana na Mungu hana mke wake. Hata Yesu alivyokuja hapa duniani wala hakuoa mwanamke. Lakini swali linakuja hivi, wewe huyu ambaye unanena haya maneno, wakati unapokuwa unazungumza jambo la Mungu, je, unamfananisha Mungu katika uzao wako au unamfananisha Mungu katika kupatikana kwake alivyo mwenyewe alivyopatikana? Kwa sababu Mungu yeye hakuzaliwa wala hakuzaa wala hana mwanamke, lakini yeye anasema sistimu ya Mungu kupatikana kwake ni ya kusema katika neno na kiwe kinakuwa. Kwa hiyo akisema kwamba huyu amefanyika kuwa mwanangu mpendwa, basi tayari hiyo ndio mwana. Kwa hiyo nimejibu hapo kwa ajili, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba Yesu si mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hakuoa. Ni kweli Mungu hakuoa, lakini alitamka kwa kinywa chake, kwa kinywa chake, ndio maana anaitwa mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu yupo kwa sababu alinenwa na Yesu kwamba yuaja, ambaye anakuja nyuma yangu, baada ya mimi kuondoka atakuja, na huyo ndiye mtaenda mtasimama pale Yerusalemu, mkusanyike, msitawanyike, atakuja kwenu. Kwa hiyo somo letu linasema kwamba je, Biblia au Korani ndio Mungu yuko kwenye vitabu hivyo au yuko kwa mtu? Nadhani katika maelezo yangu umeshasikia kwamba Mungu yupo kwa mtu. Vitabu vile vitakatifu vipo kwa ajili ya kutuonyesha Mungu alitaka nini kwa mwanadamu na Mungu atende nini kwa mwanadamu. Mungu alisema nini kwa manabii wake? Mungu alisema nini kwa mitume wake? Kwa hiyo vile vitabu vinatuelekeza, ndio maana unakinunua, ndio maana unakisoma. Unasema aya hii ilisema maneno haya, kurasa hii ilisema maneno haya. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanamuomba Mungu kwa namna hii, na Mungu anajibu majibu yale. Ndivyo vitabu vile vilivyo. Kwa hiyo usiviweke vile vitabu kwamba ndivyo Mungu. Vitabu vile vinaelekeza mambo yaliyo ya Mungu. Kumbuka haya mafundisho yanafundishwa na mtume na nabii kiongozi, njia mpya, kumtambua Mungu katika utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Umtambue Mungu katika utatu mtakatifu, kwa sababu Mungu Roho ndiye yule ambaye alimfufua Yesu. Mungu Mwana ni yule ambaye alikuja baada akafa, akafufuka, akarudi kwa Baba. Huyo ndiye Mungu Mwana. Na Mungu Baba ni yule ambaye Yesu alisema, nalisema yote yaliyo ya Baba, sijaacha hata moja. Yaani Mungu yule alisema na iwe nuru, na ikawa nuru. Tambua kama uko hapo, basi huo ndio ujumbe. Ninafundisha katika mafundisho yangu kwamba dini ndio ilikuja kumfanya mwanadamu agombane, si kwamba imekuja kumweka katika utaratibu wa Mungu, bali imekuja kumfanya ashindwe kutambua wapi anaposimama, kwa sababu watu siku hizi tunatafutana, wewe dini gani unasali, wapi unasali, unapatikana wapi?
Dini yako hiyo Mungu haonekani kwenye dini hiyo. Mungu anaonekana kwa kila mtu, anavutia kwenye yake. Nataka nikwambie, ondoka katika dini, ingia katika kumtafuta Mungu kama Mungu. Mungu aonekane kwako kama Mungu, utende naye, amani iambatane nawe, kwa sababu Mungu anakupenda katika haya yote ambayo unayasikia. Kwa hiyo vitabu hivyo vitakatifu vina ujumbe wa Mungu, si Mungu yuko ndani. Kuna watu wanafikiri kwamba ukitafuta nabii naenda kwenye Biblia. Nabii hawezi kuonekana kwenye Biblia kwa sababu yule ameandikwa, alinenwa katika maandiko yale, akaandikwa hivyo. Je, wewe sasa hivi nani anaandika ya kwako kama ni nabii? Je, huyu anayeandika haya ya mtume na nabii kiongozi anayasema nani? Mafundisho haya ambaye anayaandika haya ya mtume na nabii kiongozi Thobias Nyaikoba, nani anayasema? Nataka nikwambie haya ambayo yanafundishwa na mtume na nabii kiongozi Thobias Nyaikoba, si kwamba anayaandaa, anasoma vitabu, anaandika, sasa anakuja kukufundisha. Hapana, ni Roho yule Mtakatifu ananena kwake moja kwa moja, moja kwa moja, ndiye anayesema sasa hivi. Yaani sasa hivi ndiye anayekufundisha usikie, ndiyo sauti yake hiyo. Usije ukafikiri kwamba ni mwingine, ndiyo sauti yake. Barikiwa sana, tambua njia hii. Hii ni njia mpya ambayo inaenda katika Utatu Mtakatifu. Ukitembea katika Utatu Mtakatifu, amani itaambatana nawe kwa jina la Yesu. Barikiwa sana, amina.